Mtazamaji, kuna kitabu kimoja ambacho kimebadili mwelekeo wa dunia kuliko kitabu kingine chochote kilichowahi kuandikwa. Kimewafariji waliovunjika moyo, kikawapa matumaini waliokata tamaa, kikazaa ustaarabu mzima, kikaathiri sheria za mataifa na hata kikahamasisha mapinduzi yaliyobadili historia. Lakini pia ndani ya kurasa zake kimekuza mijadala mikubwa kuliko andiko lingine lolote la mwanadamu. Kitabu hicho ni Biblia. Leo hata hiyo sitakuuliza kama unaamini Biblia. Sitakuuliza kama wewe ni Mkristo, Muislamu, Myahudi au hauna dini kabisa. Leo nataka nikuulize swali tofauti kabisa. Swali ambalo wengi wetu hatujawahi kusimama na kulitafakari kwa dhati. Biblia yenyewe ilifikaje mkononi mwetu? Je, kweli iliandikwa na wale watu ambao majina yao yamechapishwa kwenye vitabu vilioko mle ndani? Je, Musa ndiye aliandika vitabu vitano vya kwanza kwa mkono wake mwenyewe? Je, Mathayo ndiye aliandika Injili iliyoitwa kwa jina lake? Au historia ya kitabu hiki ni ndefu na yenye kina kuliko wengi wetu tulivyowahi kufundishwa? Hebu tuwe wazi tangu mwanzo. Leo hatutazungumzia kuhusu imani. Hatutajaribu kuthibitisha wala kupinga dini yoyote. Badala yake tutafanya kile hasa wanahistoria hufanya. Tutafuta ushahidi, tutafungua maandiko ya kale, tutalinganisha nakala za zamani na tutawasikiliza wataalamu wa Kiyahudi, Wakristo, Wakatoliki, Waprotestanti na hata wale wasio na dini yoyote, ili kuona ni wapi wanakubaliana na ni wapi wanatofautiana. Na huenda ifikapo mwisho wa safari hii usiangalie Biblia kwa macho yale yale tena. Si kwa sababu imani yako imepungua, bali kwa sababu uelewa wako umeongezeka. Na ninajua ni vyema, huenda baadhi ya mambo tutakayogusia leo yatakushtua au hata kuyatikisa yale uliyoaminishwa siku zote. Usio na wasiwasi. Lengo langu si kubomoa imani ya mtu, bali kuwasha nuru. Mambo mengi ya historia yamekuwa yakiachwa nje ya mafundisho ya kawaida, na hapa tunayaweka wazi, kwa sababu uwazi juu ya mambo hayo yanayoiumba jamii yetu ni haki yako. Hii ni safari ya kujifunza, siyo ya kuhukumu. Lakini kabla hatujaanza, jiulize swali moja rahisi. Kama mtu angekuuliza sasa hivi, ni nani aliandika Biblia, ungemjibu vipi? Wengi wetu tungejibu kwa kujiamini. Musa aliandika Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Mathayo aliandika Injili ya Mathayo. Yohana aliandika Ufunuo. Lakini je, ndio ushahidi wa kihistoria unavyoonyesha? Au kuna hadithi ndefu iliyojificha nyuma ya majina hayo? Leo ndio tunaanza kuifafanua hatua kwa hatua, tangu jangwani mwa Musa hadi Biblia unayoshikilia mkononi mwako sasa hivi. Kwa zaidi ya miaka 2000, mamilioni ya waamini kutoka duniani waliamini jambo moja bila hata kutilia shaka, kwamba mtu mmoja aliyeitwa Musa ndiye aliandika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Vitabu hivyo ni Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Kwa pamoja vinajulikana kama Torati au kwa Kigiriki Pentateuki, yani vitabu vitano. Kwa karne nyingi jambo hili halikuwa swala la mjadala hata kidogo. Lilikubalika, likafundishwa na lilirithiwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kama vile mtu anavyorithi jina la ukoo wake. Lakini historia ina tabia moja ya ajabu. Huvumilia jambo kwa muda mrefu, kisha siku moja inasimama na kuuliza maswali ambayo hakuna aliyewahi kuthubutu kuuliza. Na hapa ndipo simulizi zetu linapoanza. Ni muhimu uelewe wazi, wataalamu hawakuanza kwa kutangaza Musa hakuandika Torati, la hasha. Walianza kwa swali ndogo, tulivu, ambalo kwa mtazamo wa kwanza linaonekana kama swali la kawaida kabisa. Swali lenyewe lilikuwa ni hili: je, Biblia yenyewe inasema kwamba Musa aliandika vitabu vyote vitano vya Mwanzo, tangu neno la kwanza hadi neno la mwisho? Ukilitafakari swali hili litaonekana rahisi, lakini jibu lake si rahisi hata kidogo. Ukweli ni kwamba Torati inamtaja Musa akiandika mambo fulani maalum. Kwa mfano, Katika Kutoka 22 sura 4 imeandikwa, Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema kujenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Mwisho wa nukuu. Vivyo hivyo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 9 tunasoma, Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani wana wa Walawi. Mwisho wa nukuu. Kwa hiyo ndiyo maandiko yanamwonyesha Musa akiandika sheria fulani, wimbo fulani na kumbukumbu za baadhi ya matukio. Lakini kuna tofauti kubwa kabisa kati ya kusema Musa aliandika sheria hizi na kusema Musa aliandika vitabu vyote vitano, kila herufi kuanzia mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati. Torati yenyewe popote pale haisemi moja kwa moja kwamba Musa mwandishi wa vitabu vyote hivi kwa ukamilifu wao. Wazo hilo kwamba Musa aliandika Pentateuki mzima halikuandikwa na Musa mwenyewe, bali lilikuwa hatua kwa hatua ndani ya mapokeo ya Kiyahudi kwa karne nyingi, na baadaye likapotea vile vile ndani ya mapokeo ya Kikristo. Lilikuwa mapokeo yenye heshima kubwa, lakini lilikuwa mapokeo, si tamko la kitabu chenyewe. Na hapo ndipo wanahistoria walipoamua kufanya kile wanachokifanya vizuri zaidi. Badala ya kutegemea mapokeo ya pekee, waliamua kuichunguza Biblia yenyewe kana kwamba ni hati nyingine yoyote ya kale iliyowekwa mezani ili chunguzwe. Wakajiuliza maswali moja kwa moja. Lugha yake inatuambia nini? Mtindo wake wa maandishi unaonyesha nini? Je, kuna dalili ndani ya maandiko yenyewe zinazoweza kutuonyesha yaliandikwa lini na nani? Walichogundua hakuna aliyekuwa amekitarajia. Na ili kuelewa, tunapaswa kuanzia mahali pasipotarajiwa kabisa, kwenye kifo cha Musa mwenyewe. Fikiria jambo hili kwa makini. Vitabu vitano vya kwanza vinasimulia habari za Musa tangu kuzaliwa kwake hadi mwisho wa maisha yake. Sasa kama Musa ndiye aliandika vitabu vyote hivi mwenyewe, tunafika mahali ambapo swali linajitokeza lenyewe, halitaji hata mtaalamu kuuliza. Kwani kitabu cha mwisho, Kumbukumbu la Torati, kinamalizia na kusimulia kifo cha Musa. Kimeandikwa hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 5 na wa 6. Inasema hivi: Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi la Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu. Hakukabili Bethpeori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Simama hapo kwa muda. Andiko linasema kwamba Musa alikufa, akazikwa, na kwamba hata siku andiko hilo liliandikwa hakuna mtu ajuaye kaburi lake liko wapi. Sasa jiulize kwa unyoofu, mtu anawezaje kuandika habari za kifo chake mwenyewe, mazishi yake mwenyewe, na kisha kusimulia kwamba kaburi lake halijulikani hadi wa leo? Neno hilo hata leo lina uzito mkubwa. Linaonyesha mwandishi anayeandika baada ya muda mrefu kupita, akiangalia nyuma matukio yalipita zamani, sio mtu aliyepo pale wakati mambo haya yote yanatendeka. Wapo waliojaribu kutoa maelezo. Wengi walisema kuwa labda Joshua, mrithi wa Musa, ndiye aliandika sehemu hiyo ya mwisho. Jibu hilo ni la busara na huenda lina ukweli. Lakini angalia kile linachotukubalisha. Linatukubalisha kwamba angalau sehemu fulani za Torati ziliandikwa na mtu mwingine ambaye si Musa. Na mara tu unapofungua mlango huo hata kidogo, maswali mengi yanaanza kuingia. Kwa mfano, andiko hilo hilo linaendelea kusema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 10. Linasema hivi: wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Mwisho wa nukuu. Sentensi kama hii inayolinganisha Musa na manabii wote walioinuka tangu wakati ule inaandikwa na mtu anaishi vizazi vingi baada ya Musa, akiwa na uwezo wa kuangalia historia ndefu iliyofuata kifo cha Musa. Kisha kuna mifano mingine ya aina hiyo iliyojificha ndani ya maandiko kama nyufa ndogo ya jiwe kubwa. Kitabu kama cha Mwanzo sura ya 36 mstari wa 31, mwandishi anaorodhesha wafalme wa Edomu na kusema, na hawa ndio wafalme waliomiliki katika nchi ya Edomu kabla ya kumiliki mfalme yeyote juu ya wana wa Israeli. Fikiria maneno haya, kabla ya kumiliki mfalme yeyote juu ya wana wa Israeli. Mtu anayeandika sentensi hiyo tayari anajua kwamba baadaye Israeli watakuja kuwa na wafalme akina Sauli, Daudi na Suleimani. Lakini Musa alikufa karne nyingi kabla mfalme wa kwanza wa Israeli hajatawala. Vipi angeweza kuandika kabla mfalme wa Israeli ikiwa katika zama zake wazo la mfalme wa Israeli lilikuwa bado halijazaliwa? Vivyo hivyo, katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6, mwandishi anaposimulia safari ya Abrahamu anaongeza dokezo ndogo. Mwanzo wa nukuu, na Mkanaani alikuwa yumo katika nchi wakati huo. Mwisho wa nukuu. Kirai hicho wakati huo kinamaanisha kwamba wakati mwandishi anaandika, Wakanani hawakuwa tena wenyeji wa nchi ile. Ni kama anaelezea jambo la zamani kwa msomaji wa baadaye. Lakini katika kipindi cha Musa, Wakanani walikuwa bado wamekaa katika nchi hiyo. Tena katika Hesabu 12 mstari wa 3, mwandishi anamsifu Musa hivi: basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Mwisho wa nukuu. Sasa ingekuwa jambo la ajabu kidogo kwa mtu mpole kabisa duniani kujiandikia sifa hiyo wewe mwenyewe. Ni maneno yanayosikika kama mtu mwingine anayemwongelelea Musa, si Musa kujielezea. Hebu tukuwa waangalifu hapa kwa sababu hili ni muhimu. Hakuna hata moja ya mifano hii peke yake unaothibitisha kwamba Musa hakuandika chochote. Kila moja unaweza kuelezewa kwa njia mbalimbali, na wasomi wa dini bado wanajadili maelezo hayo hadi leo. Lakini ukiweka vidokezo hivi vyote pamoja, vinaanza kuchora picha moja kwamba Torati kama tulivyopokea ina sauti ya mtu au watu wanaoangalia nyuma matukio ya zamani, wakiyahifadhi, wakiyapanga, wakiyaandika kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na hapo ndipo swali kubwa linapozaliwa. Kama si Musa peke yake, basi sauti hizi zote ni za nani? Wataalamu walipoendelea kusoma Torati kwa makini, waligundua jambo lingine la kushangaza. Si tu kwamba baadhi ya sehemu zinaonekana kuandikwa baada ya Musa, bali kitabu chenyewe kinaonekana kuwa na zaidi ya mitindo mmoja ya uandishi, kana kwamba nyuzi kadhaa zimefumwa pamoja kwa kamba moja. Katika sehemu fulani Mungu anaitwa jina moja, na katika sehemu nyingine anaitwa jina lingine. Katika sehemu fulani simulizi lina mtindo mkavu na wa kisheria, katika nyingine lina mtindo wa ushairi na hisia, na mara kwa mara tukio moja linasimuliwa mara mbili kwa namna mbili tofauti kidogo. Chukua mfano rahisi wa mwanzo kabisa wa Biblia. Katika sura ya kwanza ya Mwanzo, uumbaji unasimuliwa kwa mpangilio maalum. Mwanga kwanza, kisha anga, kisha nchi kavu na mimea, kisha jua na miezi na nyota, kisha wanyama na mwishoni wanadamu. Mwanaume na mwanamke wakaumbwa pamoja. Lakini ukiendelea kusoma hadi sura ya pili, unakutana na simulizi lingine la uumbaji lenye mpangilio tofauti kidogo, ambapo mwanadamu anaumbwa kwanza kabla ya bustani na miti na minyama, na mwanamke anaumbwa mwishoni. Kwa karne nyingi, wasomaji waliona simulizi hizi mbili kana kwamba sehemu zinazokamilishana za hadithi moja, na hivyo ndivyo mapokeo ya kidini yalivyozisoma hadi leo. Lakini wasomi wa historia waliuliza swali nyingine. Je, hii inaweza kuwa dalili kwamba vyanzo viwili tofauti vilivyoandikwa na watu tofauti katika nyakati tofauti viliunganishwa baadaye kuwa kitabu kimoja? Kutoka katika uchunguzi huo ndipo palizaliwa nadharia moja maarufu sana katika masomo ya Biblia iitwayo nadharia ya nyaraka, kwa Kiingereza documentary hypothesis. Nadharia hii iliyofafanuliwa zaidi na msomi wa Kijerumani Julius Wellhausen mwishoni wa karne ya 19 ilipendekeza kwamba Torati haikuandikwa mara moja na mtu mmoja, bali iliundwa kwa kuunganisha vyanzo kadhaa vilivyoandikwa katika vipindi tofauti vya historia ya Israeli.
kisha vikafumwa pamoja na wahariri wa baadaye kuwa kitabu kimoja tunachokijua leo. Kwa karne nzima ya 20, wazo hili la msingi lilikubalika karibu na wasomi wote wa fani hii. Ni haki tukiri jambo hili. Wasomi wa leo hawakubaliani juu ya kila undani wa nadharia hiyo. Baadhi ya mawazo ya awali ya Wellhausen yamehojiwa, yamerekebishwa, hata kupingwa katika miongo ya hivi karibuni. Kuna wanaobishana kuhusu idadi ya vyanzo, tarehe zake na jinsi vilivyounganishwa. Lakini pamoja na mabishano hayo yote, wengi wa wasomi wa historia leo wanakubaliana juu ya jambo moja tu. Torati kama tulivyoipokea ni mapokeo ya mchakato mrefu wa kuandika, kuhifadhi na kuhariri uliopita vizazi vingi, na kwamba umbo lake la mwisho lilikamilika si katika zama za Musa jangwani, bali baadaye sana, huenda hata katika kipindi cha Wajemi, yani takriban miaka 450 hadi 350 kabla ya Kristo. Sasa hapo ndipo watu wengi hukuwazika, na ni lazima tusimame kuelezea vizuri ili tusiache utata. Kusema kwamba kitabu hiki kiliundwa kwa muda mrefu si sawa na kusema kitabu hiki ni cha uongo. Fikiria hivi. Taifa lolote lina kumbukumbu za historia yake ambazo huanza kama masimulizi ya mdomo, kisha hupangwa na kuhaririwa na vizazi vinavyofuata ili kuhifadhiwa. Mchakato huo haufanyi historia hiyo kuwa ya uongo. Badala yake ndio hasa jinsi jamii za kale zilivyohifadhi kumbukumbu zao takatifu zaidi. Kwa Waisraeli, kuhifadhi maneno ya Musa na manabii ilikuwa kazi takatifu iliyofanywa kwa uangalifu mkubwa. Kwa hiyo, badala ya kuona hoja hii kama mashambulio dhidi ya Biblia, wanahistoria wanaiona kama dirisha. Dirisha linalotuonyesha jinsi taifa nzima lilihangaika kwa karne nyingi kuhakikisha maneno matakatifu hayapotei. Na ili kuelewa mchakato huo, ni lazima sasa uondoke jangwani, tuingie ndani ya nchi yenyewe katika zama za wafalme na manabii. Tuondoke sasa jangwani ambako tumekaa na Musa, tuingie katika nchi ambayo Wanaisraeli waliifikia. Baada ya karne kadhaa, taifa la Israeli lilikuwa na wafalme wake. Kwanza Sauli, kisha Daudi, kisha Suleimani mwana wa Daudi alijenga hekalu la kwanza Yerusalemu. Hiki kilikuwa kilele cha ufalme mmoja wenye umoja, lakini umoja huo haukudumu. Baada ya kifo cha Suleimani takriban mwaka 930 kabla ya Kristo, ufalme uligawanyika mara mbili kama nguo iliyopasuliwa katikati. Kaskazini, makabila 10 yaliunda ufalme mmoja ulioitwa Israeli wenye mji mkuu wa Samaria. Kusini, kabila la Yuda na Benjamin waliunda ufalme mwingine ulioitwa Yuda wenye mji mkuu wa Yerusalemu. Sasa kulikuwa na falme mbili zenye wafalme wawili, mahekalu na jambo la muhimu kwa simulizi letu, mapokeo mawili tofauti ya kuhifadhi historia yao na maneno ya Mungu wao. Hii ndiyo sababu wasomi wanapendekeza kwamba baadhi ya vyanzo vya Torati vinaonekana kutoka mazingira ya kaskazini na vingine kutoka mazingira ya kusini. Falme mbili, kumbukumbu mbili, ambazo baadaye zilikuja kufumwa pamoja kuwa hazina moja. Historia ya falme hizi mbili haikuwa ya amani. Mwaka wa 722 kabla ya Kristo, dola kuu ya Ashuru ilishambulia ufalme wa kaskazini, ikauteka mji wa Samaria na kupeleka watu wake uhamishoni. Ufalme wa Israeli wa kaskazini ulitoweka kabisa kutoka kwenye ramani ya historia, na makabila yake yakawa yanajulikana kama makabila 10 yaliyopotea. Fikiria uzito wa tukio hilo. Nusu ya taifa pamoja na kumbukumbu zao karibu kupotea milele. Lakini kabla ya maafa hayo au wakati wa maafa hayo, inaonekana baadhi ya maandiko ya kaskazini yalibebwa na wakimbizi kuelekea kusini, Yuda, ambako yaliunganishwa na kuhifadhiwa pamoja na mapokeo ya kusini. Hivyo hata katika msiba maneno hayakupotea, yalihamishwa na kuokolewa. Angalia kile kinachotokea hapa. Historia halisi, vita halisi na maafa halisi ya kisiasa vilikuwa vinaunda jinsi maandiko matakatifu yalivyokusanywa na kuhifadhiwa. Hii si nadharia iliyobuniwa mezani. Ni matukio ya kihistoria ambayo hata wanaakiolojia wamethibitisha kwa uchimbaji wa miji hiyo ya kale. Na ufalme wa kusini, Yuda, ambao sasa ulibeba mzigo wa kuhifadhi kumbukumbu za taifa nzima, ulikuwa bado haujajua kwamba siku moja ungefika kwenye jaribu kubwa zaidi la yote, kwa sababu upande wa mashariki dola nyingine yenye nguvu zaidi ya Ashuru ilikuwa inainuka, Babeli. Kabla hatujafika Babeli, ni lazima tutambue mhusika mwingine muhimu katika simulizi hii, nabii. Katika zama za falme mbili, Mungu kwa mujibu wa imani ya Waisraeli aliwainua watu wanaojulikana kama manabii, watu waliosema kwa niaba yake, wakionya, wakikemea na wakitoa matumaini. Majina yao tunayajua hadi wa leo. Kwa mfano, Isaya, Yeremia, Amosi, Hosea na wengine wengi. Lakini hapa kuna undani ambao wengi wetu hatujawahi kufikiri. Manabii hawa mara nyingi hawakuwa ndio wanaandika maneno yao kwa mikono yao wenyewe. Walikuwa na wasaidizi walioitwa waandishi au wanakili, ambao kazi yao ilikuwa kuandika. Na hapa Biblia yenyewe inatupa mfano ulio wazi kabisa, usio na utata wowote. Katika kitabu cha Yeremia tunaambiwa waziwazi jinsi maneno ya nabii Yeremia yalivyokuwa yakiandikwa. Hii imeandikwa katika Yeremia sura ya 36 mstari wa 4. Kisha Yeremia akamwita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia. Simama hapo. Andiko lenyewe linatuambia kwamba nabii Yeremia alitamka maneno kwa kinywa chake, na mtu mwingine aliyeitwa Baruku ndiye aliandika kwenye gombo. Kwa hiyo hata ndani ya Biblia yenyewe tunaona kwamba kuna tofauti kati ya yule aliyesimulia ujumbe na yule aliyeuandika. Kitabu kinaitwa Yeremia, lakini mkono ulioandika ulikuwa wa Baruku. Mfano huu ni wa thamani kubwa kwa sababu unatuonyesha jambo ambalo lingetusaidia kuelewa vitabu vingine vyote vya Biblia. Katika ulimwengu wa kale, kuandika kulikuwa ni ufundi maalum uliohitaji mafunzo, wino wa pekee na ngozi au mafunjo ya gharama. Watu wengi hawakujua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo manabii na viongozi walitegemea waandishi hodari kuhifadhi maneno yao. Na jambo hilo linatusaidia kuelewa kwa nini kitabu kinaweza kubeba jina la mtu mmoja wakati mkono iliyoshughulika ni mingi. Yule aliyetamka ujumbe, yule aliyeuandika na wale walioukusanya na kuhifadhi baadaye. Jina si uongo, linaonyesha chanzo cha ujumbe, chemichemi yake, hata kama ni mikono mingine iliyoubeba hadi kwetu. Kwa hiyo, tunapofika mahali ambapo mapokeo yanasema nabii fulani aliandika kitabu fulani, hatuhitaji kuona mgongano au ukweli wa kihistoria kwamba huenda mwandishi mwingine ndiye aliyeshika kalamu. Yote mawili yanaweza kuwa ukweli kwa wakati mmoja. Na huo ndio uzuri wa kuchunguza historia kwa uangalifu badala ya kuvunja imani. Unatuonyesha jinsi jamii mzima, manabii, waandishi na wanakili walivyoshirikiana kuhakikisha kwamba kizazi baada ya kizazi sauti ya Mungu wao isipotee. Lakini sasa dola Babeli ilikuwa imefika langoni, na kile kilichokuwa karibu kutokea kingehatarisha kumbukumbu hizo zote kwa mpigo mmoja. Mwaka wa 586 kabla ya Kristo, dola ya Babeli, nchi ya mfalme Nebukadneza, iliuzingira mji wa Yerusalemu, ikauteka, ikaliteketeza hekalu la Suleimani na kuwapeleka wengi wa watu wa Yuda uhamishoni kule Babeli. Hili lilikuwa pigo lisilo na kifani. Hekalu, kitovu cha ibada yao, likawa magofu. Mji mtakatifu ukaacha ukiwa, na taifa lilikuwa limebaki Yuda sasa likajikuta mbali na nchi yao katika ardhi geni, wakiuliza swali ambalo lingebadili historia ya Biblia. Je, tutakumbukaje Mungu wetu na maneno yake tukiwa mbali na nchi yetu au hekalu letu? Jibu la swali hilo ndilo lilio miongoni mwa nyakati muhimu zaidi katika historia yote ya Biblia. Kwa sababu wakiwa uhamishoni, bila hekalu, bila nchi, bila mfalme, watu wa Yuda waligeukia kitu kimoja ambacho hakuna dola yeyote ingeweza kuibomoa: maneno yaliyoandikwa. Ndipo walipoanza kwa bidii kubwa kuliko wakati wote kukusanya mapokeo yao, kuyaandika, kuyapanga na kuyahifadhi. Simulizi za Musa, sheria, historia za wafalme, maneno ya manabii, nyimbo za Zaburi, yote yakawa yanakusanywa na kuunganishwa ili kizazi kijacho kisije kikasahau nani walikuwa na Mungu wao alikuwa nani. Wasomi wengi wanaamini kwamba ni katika kipindi hiki cha uhamisho na kurudi kutoka uhamishoni ndipo Torati ilipofika karibu na umbo lake la mwisho tunalolijua leo. Baada ya miongo kadhaa, dola ya Waajemi ilishinda Babeli na mfalme wao aliwaruhusu Wayahudi kurudi nyumbani na kujenga upya hekalu. Ni katika kipindi hiki cha Wajemi, takriban miaka 450 hadi 350 kabla ya Kristo, ambapo wasomi wanaamini Torati ilikamilishwa na kuwekwa katika hadhi yake kuu kama msingi wa taifa. Na Biblia yenyewe inatupa picha nzuri ya wakati huo. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 tunaona tukio kubwa. Watu waliorudi kutoka uhamishoni wanakusanyika pamoja mjini Yerusalemu, na mwandishi na kuhani aitwaye Ezra anasimama mbele yao. Anafungua kitabu cha Torati na kusoma kwa sauti tangu asubuhi hadi adhuhuri. Na Walawi wanasimama kati ya watu wakifafanua maana. Wakafahamisha watu maana ya yale yaliyosomwa. Fikiria mandhari hiyo. Taifa nzima limesimama likisikiliza maneno yaliyoandikwa yakisomwa hadharani na kufafanuliwa. Hii ndio wakati ambapo kitabu kilichoandikwa kilikuwa kimekuwa moyo wa taifa. Angalia kile historia inachotuonyesha hapa na uone jinsi kilivyo kizuri. Ni katika kipindi cha maafa makubwa zaidi ya taifa, si katika kipindi cha ushindi au furaha, ndipo maneno matakatifu yalipohifadhiwa kwa uangalifu mkubwa zaidi. Uhamisho ambao ungeweza kuliangamiza taifa na kumbukumbu zake, badala yake ukawa moto ulioifanya taifa liandike ili lisisahau. Kutoka katika majivu ya Yerusalemu, kitabu kiliokoka. Lakini sasa dunia ilikuwa inabadilika. Lugha mpya ya Kigiriki ilikuwa inaenea kila mahali, na maneno haya ya Kiebrania ilikuwa karibu kusafiri kuvuka lugha kwa mara ya kwanza. Baada ya zama za Wajemi, ulimwengu wa Mashariki ya Kati ulishuhudia kuinuka kwa dola mpya yenye nguvu, ile ya Wagiriki iliyoenezwa na Alexander Mkuu. Pamoja na dola hii ilikuwa lugha ya Kigiriki iliyokuwa lugha ya biashara, ya elimu na mawasiliano kokote katika ulimwengu wa wakati huo. Wayahudi wengi, hasa wale walioishi nje ya nchi yao katika miji kama Alexandria huko Misri, walianza kuzungumza Kigiriki kama lugha yao ya kila siku. Na hapo palizuka tatizo. Vizazi vipya vya Wayahudi vilikuwa vimepoteza uwezo wa kusoma maandiko matakatifu yaliyoandikwa katika Kiebrania cha kale. Suluhisho lao lilizaa mojawapo ya matukio muhimu katika historia ya Biblia. Katika karne ya 3 kabla ya Kristo, mjini Alexandria, wasomi wa Kiyahudi walianza kutafsiri maandiko yao matakatifu kutoka Kiebrania kwenda Kigiriki. Tafsiri hii ilikuja kujulikana kama Septuaginti, jina litokanalo na neno la Kilatini la 70, kwa sababu mapokeo yaliyosemwa ilifanywa na wasomi takriban 70. Hii ilikuwa mara ya kwanza katika historia ambapo maandiko haya yalisafiri kutoka lugha moja kwenda kwa nyingine. Na tukio hilo lilikuwa na uzito mkubwa. Kwa mara ya kwanza, mataifa yasiyozungumza Kiebrania yangeweza kusoma maneno yale ya Musa na manabii. Septuaginti si jambo la historia ya mbali tu. Ina umuhimu wa moja kwa moja hata katika uelewa wa Agano Jipya. Wakristo wa kwanza walioandika kwa Kigiriki mara nyingi walipokuwa wakinukuu maandiko ya Agano ya Kale, walinukuu kutoka Septuaginti, si kutoka kwa Kiebrania cha awali. Ndio maana mara kwa mara unaposoma nukuu ya Agano ya Kale ndani ya Agano Jipya, maneno yanaweza kutofautiana kidogo na yale yaliyoko katika Agano la Kale la Kiebrania tunalolijua. Hii si kosa la mnakili, ni kwa sababu walikuwa wakinukuu kutoka tafsiri ya Kigiriki iliyokuwa maarufu wakati huo. Huu ni mfano mzuri wa jinsi historia ya tafsiri inavyosaidia kuelewa tofauti ndogo ndogo ambazo bila ujuzi huu zingeweza kutuchanganya. Kwa hivyo, tunapofika mwisho wa hatua hii, Maandiko ya Kiebrania yamekwisha kusanywa, yamehifadhiwa na sasa kutafsiriwa katika lugha ya kimataifa ya wakati huo. Yamesalimika kutoka uhamishoni, yamevuka mipaka ya lugha na sasa yamefika mikononi mwa ulimwengu mpana. Lakini simulizi yetu bado haijafika katikati. Kwa sababu katika ulimwengu huo huo wa Kigiriki, katika nchi ndogo ya Yudea iliyokuwa chini ya dola ya Warumi, kundi jipya la maandiko lilikuwa karibu kuzaliwa. Maandiko ambayo yangebadili nusu ya Biblia tunayoijua, Agano Jipya. Sasa tunaingia katika nusu ya pili ya Biblia, Agano Jipya, na hapa tena tunakutana na swali lile lile tulilolianzia. Ni nani aliandika na lini? Injili nne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana ndizo zilizosimulia maisha, mafundisho, kifo na hata kwa mujibu wa imani ya Kikristo, ufufuo wa Yesu wa Nazareti. Kwa mapokeo, Injili hizi zimeitwa kwa majina ya wanafunzi na wenzao. Lakini hebu tuulize swali la kihistoria kwa uwazi ule ule. Je, ziliandikwa lini? Na hii inatuambia nini? Kwanza, ni muhimu kuelewa kwamba Yesu mwenyewe, kwa kadri tunavyojua kutoka kwenye historia, hakuandika kitabu chochote. Mafundisho yake yalienezwa kwanza kwa mdomo, yakasimuliwa na wafuasi wake kutoka kwa mtu hadi mtu, kutoka jamii hadi jamii. Ni baada ya miongo kadhaa ndipo mafundisho haya yalipoanza kuandikwa katika maandishi tunayoyaita Injili. Wengi wa wasomi wa historia leo wanakadiria kwamba Injili ya Marko iliandikwa kwanza, takriban mwaka 70 baada ya Kristo. Injili ya Mathayo na Luka zikafuata takriban miaka ya 80 hadi 90, na Injili ya Yohana ikaandikwa mwisho takriban mwaka wa 90 hadi 100 baada ya Kristo. Tarehe hizi si za uhakika kamili na wasomi wanajadili juu yake, lakini huo ndio makadirio unaokubalika na wengi. Sasa, kama ilivyokuwa kwa Torati, watu wengi wanaposikia kwamba Injili ziliandikwa miongo kadhaa baada ya matukio, wanahisi imani yao ikiteremka. Lakini hebu tulitazame jambo hili kwa macho ya mwanahistoria. Kwa vipimo vya historia ya kale, muda huu ni mfupi sana, si mrefu. Kwa maandiko mengi ya wahusika wakuu wa historia ya kale, mara nyingi hupita karne nyingi kati ya matukio na maandiko yaliyobaki. Kwa Injili tunazungumzia miongo, si karne. Zaidi ya hayo, Biblia yenyewe inatokea wazi jinsi mchakato huo ulivyokuwa na haukuficha. Sikiliza jinsi mwandishi wa Injili ya Luka anavyoanza kitabu chake katika Luka 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anaandika hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotukabidhi wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona tangu mwanzo, na waliokuwa watumishi wa lile neno. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi kwa mambo hayo yote tangu mwanzoni, kuandika kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Mwisho wa nukuu. Simama uangalie vizuri maneno haya. Mwandishi mwenyewe anasema kwamba watu wengi walikwisha kuandika habari hizi kabla yake, kwamba habari hizo zilitoka kwa mashahidi walioona kwa macho, na kwamba yeye mwenyewe alichunguza kwa makini kabla ya kuiandika. Huu ni ushuhuda wa moja kwa moja kutoka ndani ya Biblia yenyewe kwamba Injili zilizaliwa kutokana na mchakato wa kukusanya na kuchunguza na kuandika ushuhuda wa mashahidi. Historia na maandiko hapa vinaimba wimbo moja. Vivyo hivyo, mwishoni wa Injili ya Yohana, mwandishi anahitimisha kwa kuonyesha kwamba yale yaliyoandikwa ni sehemu tu ya mengi yaliyoweza kuandikwa, akikiri wazi kwamba kitabu ni chaguo la mambo fulani katika mengi. Kwa hiyo, badala ya kuona mchakato huu wa kuandika kama tishio, tunaona ni ushahidi wa uaminifu. Waandishi hawakujifanya kuwa kila neno lilishuka kutoka mbinguni likiwa tayari. Walieleza wazi, walikusanya, walichunguza na waliandika. Lakini hata baada ya vitabu vyote hivi kuandikwa, swali kubwa lingine lilikuwa halijajibiwa. Ni vitabu vipi hasa vingeingia katika Biblia na ni nani angeamua?
Hapa tunafika kwenye mojawapo ya maswali yanayoulizwa sana na mara nyingi kwa maelezo yasiyo sahihi. Nani aliamua ni vitabu vipi vingie katika Biblia? Wengi hufikiri kulikuwa na siku moja, mkutano mmoja ambapo kikundi cha watu kilikaa na kuchagua vitabu kwa kura, kikiingiza vingine na kutupa vingine kwa hiari. Ukweli wa kihistoria ni tofauti na ni wa kuvutia zaidi. Mchakato wa kuamua vitabu vya Biblia unaitwa kwa Kiingereza canonization, yani kuweka kanuni za vitabu vinavyokubalika, ulikuwa wa polepole. Ulipita karne nyingi na haukuwa wa mtu mmoja au baraza moja. Kwa upande wa Agano la Kale, vitabu vya Kibrania vilikuja kutambuliwa hatua kwa hatua ndani ya jamii ya Kiyahudi. Baadhi ya vitabu kama Torati vilikubalika mapema sana kama vitakatifu na yenye mamlaka. Vingine vilichukua muda mrefu zaidi kutambuliwa. Kufikia karne ya kwanza au ya pili baada ya Kristo, orodha ya vitabu vya Biblia ya Kibrania ilikuwa imekwisha kutulia kwa wingi. Hii haikuwa kwa amri ya mfalme, bali kwa makubaliano ya waliokuwa ndani ya jamii ya waumini kwa muda. Kwa upande wa Agano Jipya, mchakato ulikuwa wa namna hiyo hiyo. Katika karne ya kwanza za Ukristo kulikuwa na maandiko mengi yaliyozunguka katika jamii mbalimbali za Wakristo. Si Injili nne tu tunazozijua, bali pia maandiko mengine mengi. Swali lilikuwa, ni yepi kati ya haya yaliyo na mamlaka ya kweli ya kitume na ni yepi yasiyo hivyo? Kwa karne kadhaa, jamii tofauti zilitumia orodha zenye tofauti ndogo ndogo. Hatua muhimu ilifikiwa mwaka wa 367 baada ya Kristo, ambapo askofu aliyeitwa Athanasio wa Alexandria aliandika barua yake ya Pasaka na ndani yake akaorodhesha vitabu 27 vile vile tunavyovijua leo kama Agano Jipya. Hii inaaminika kuwa mara ya kwanza ambapo orodha kamili ya vitabu hivyo 27 iliandikwa kwa pamoja kwa namna hiyo. Baadaye mabaraza ya kanisa yalifanyika mjini Hippo mwaka wa 393 na mjini Karthago mwaka wa 397 baada ya Kristo yalithibitisha orodha hiyo. Lakini ni muhimu kuelewa jambo hili vizuri ili kuondoa utata. Mabaraza hayo hayakuvumbua au kutunga vitabu vipya. Yalikuwa yanathibitisha rasmi kile ambacho jamii nyingi za Wakristo zilikuwa tayari zimekubaliana kwa matumizi ya muda mrefu. Ni kama vile jamii inayoweza kutumia njia fulani kwa miaka mingi kabla serikali haijakuja kuiweka rasmi kama barabara. Barabara ilikuwepo, tamko lilikuja tu kuthibitisha. Kwa hiyo, badala ya kuona picha ya kikundi kidogo kikiamua kwa siri, historia inatuonyesha jamii pana katika mabara na lugha tofauti, ikikubaliana kwa vizazi juu ya vitabu vilivyoonekana kubeba mamlaka ya kweli. Lakini hata baada ya vitabu kukubaliwa, kulikuwa na changamoto nyingine iliyodumu kwa karibu miaka 2000: jinsi ya kuvinakili tena na tena kwa mkono bila kuvipoteza. Kabla ya kuvumbuliwa kwa mashine ya kuchapisha karne nyingi baadaye, kulikuwa na njia moja ya kupata nakala nyingine ya kitabu, kuiandika upya herufi kwa herufi kwa mkono. Fikiria uzito wa kazi hiyo. Kwa karibu miaka 2000, kila Biblia iliyokuwepo duniani iliandikwa kwa mkono wa mwanadamu. Kulikuwa na wanakili, watu walijitolea maisha yao yote kukesha usiku kwa mwanga hafifu wa taa, wakinakili maneno moja baada ya jingine kwenye ngozi ya mafunjo. Kwa Wayahudi, kundi maarufu la wanakili hawa waliitwa Wamasorete, waliofanya kazi hasa kati ya karne ya 7 na ya 10 baada ya Kristo. Uangalifu wao ulikuwa wa kiwango cha ajabu sana. Ili kuzuia makosa, Wamasorete walibuni mfumo wa ukaguzi wa kushangaza. Waliweka alama ya vokali na za usomaji ili kuhifadhi jinsi maneno yalivyopaswa kusomwa. Walihesabu idadi ya herufi katika kitabu. Walijua herufi ipi ilikuwa katikati kabisa ya kitabu. Wakati mwingine, kama nakala mpya haikupatana na hesabu hizo, iliondolewa. Fikiria bidii hiyo. Watu walihesabu kila herufi ili kuhakikisha kwamba baada ya karne nyingi za kunakili maneno hajapotoshwa. Matokeo ya kazi hiyo ndiyo yanayoitwa maandiko ya Kimasorete, ambayo hadi leo ni msingi wa tafsiri nyingi za Agano la Kale duniani.
Lakini swali moja lilibaki likining'inia kwa karne nyingi. Ikiwa Biblia zote zilikuwa zikiandikwa kwa mkono kwa miaka 2000, tunawezaje kujua kwamba maneno hayajabadilika sana tangu mwanzo? Je, baada ya nakala juu ya nakala, maandiko yaliyofika kwetu bado yanafanana na yale ya kale? Kwa karne nyingi hakuna aliyeweza kujibu swali hilo kwa uhakika, kwa sababu nakala za zamani kabisa zilikuwa zimepotea. Kisha mwaka wa 1947 kitu kilichobadilisha kila kitu kilitokea. Katika mapango karibu na Bahari ya Chumvi, mahali paitapo Qumran, wachungaji wa Kibedui waligundua kwa bahati mvundamvungu vya udongo vilivyoficha magombo ya kale. Magombo hayo yalikuja kujulikana kama magombo ya Bahari ya Chumvi. Yalikuwa yamefichwa kwa karibu miaka 2000. Wataalamu walipochunguza waligundua kwamba baadhi yao yalikuwa ya kale sana. Miongoni mwao kulikuwa na nakala ya kitabu cha Isaya iliyoandikwa takriban mwaka wa 125 kabla ya Kristo. Ilikuwa ya kale kwa karibu miaka 1000 kuliko nakala ya Kiebrania zilizojulikana kabla ya ugunduzi huo. Na hapo ndipo tunapofika kwenye jambo la kushangaza kweli. Wasomi walipolinganisha kitabu cha Isaya cha magombo haya ya kale na kitabu cha Isaya walichokuwa nacho kilichonakiliwa na wanakili zaidi ya miaka 1000 baadaye, walikuta kwamba licha ya tofauti ndogo ndogo za tahajia na mpangilio, maandiko yalikuwa yanafanana kwa kiwango cha ajabu. Ujumbe ulikuwa ule ule. Kwa maneno mengine, kazi ile ya karne nyingi ya wanakili waliokesha usiku wakihesabu herufi ilikuwa imefanikiwa. Maneno yalikuwa yamesafiri kwa miaka 2000 bila kupotoshwa kimsingi. Hiki ni kimoja cha vithibitisho vyenye nguvu zaidi katika historia ya usambazaji wa maandiko, na hakikupatikana kwa imani, bali kwa uchunguzi wa kisayansi wa magombo halisi yaliyofichwa jangwani. Na sasa, baada ya safari hii yote ndefu na yenye kina, tumefika mahali pa kusimama na kuuliza swali la mwisho na huenda muhimu zaidi ya yote. Tumefika mwisho wa safari yetu, lakini huenda ndiyo mwanzo wa safari yako binafsi. Leo tumesafiri kwa zaidi ya miaka 3000 ya historia. Tumeanza jangwani pamoja na Musa, tukatembea katika falme za Israeli na Yuda, tukawasikiliza manabii wakinena na waandishi kama Baruku wakiandika maneno yao. Tuliingia katika msiba wa uhamisho wa Babeli na kuona jinsi taifa lililoandika ili lisisahau. Tukafuata maandiko yakivuka lugha hadi Kigiriki, tukashuhudia Injili ikizaliwa kutoka kwa ushuhuda wa mashahidi, tukaona jinsi jamii nzima zilivyokubaliana juu ya vitabu vya kuamini. Tukafungua magombo yaliyokuwa yamefichwa kwa karibu miaka 2000. Tukafuata wanakili waliokesha usiku wakinakili kwa mkono, na mwishoni tukafika kwenye Biblia unayoshika mikononi mwako leo. Lakini swali kubwa bado linasimama. Safari hii yote inamaanisha nini? Hapa ndipo watu wengi hukosea. Wengine wakisikia kwamba Torati iliandikwa kwa muda mrefu, wanafikiri historia imebatilisha imani. Wengine wakisikia kwamba Injili ziliandikwa miaka kadhaa baada ya matukio, wanafikiri imani yao imevunjika. Lakini je, hiyo ndiyo kazi ya historia? Jibu ni hapana. Historia ina uwezo wa kutambua mambo fulani kwa uhakika. Maandishi yaliandikwa lini, katika mazingira gani, yalipitaje kutoka kizazi kimoja hadi kingine, nani alihifadhi, nani aliyanakili na kwa namna gani yalikusanywa. Lakini kuna jambo moja ambalo historia kwa asili yake haiwezi kupima: imani. Haiwezi kupima kama Mungu alisema. Haiwezi kupima kama muujiza ulitokea. Haiwezi kupima kama maandiko hayo ni matakatifu. Maswali hayo yanavuka mipaka ya kazi ya mwanahistoria. Ndio sababu mbinu ya historia hutenganisha kati ya kile kinachoweza kuthibitishwa kwa ushahidi na kile kinachobaki katika eneo la imani. Vyote viwili ni halali, lakini ni vitu viwili tofauti, na ni makosa kuchanganya kimoja na kingine. Lakini kama kuna jambo ambalo historia imetufundisha katika safari hii yote ni hili: Biblia haikuja duniani kama kitabu kilichoshuka kutoka angani kikiwa tayari kimefungwa kwa ngozi. Ilikuwa safari. Safari ya watu, safari ya vizazi, safari ya lugha, safari ya maandishi, safari ya kuhifadhi na safari ya kuamini. Ndani ya safari hiyo Kuna wafalme, kuna wachungaji, manabii na waandishi, kuna wanakili na jamii nzima zilizohakikisha kwamba maandiko hayo hayapotei. Hilo peke yake ni sehemu ya historia inayostajabisha hata kabla hujauliza swali la imani. Ni kwa nini ni muhimu kujua historia hii? Kwa sababu unapoijua historia hii, unaisoma Biblia kwa macho mapya. Unaanza kuona kwamba kila kitabu kina mazingira yake, kila mwandishi ana hadhira yake, na kila ujumbe una historia yake. Unapoelewa kwamba kitabu cha Yeremia kiliandikwa na Baruku kwa maagizo ya Yeremia, unaanza kusoma kile kitabu tofauti. Unapojua kwamba Luka alichunguza ushuhuda wa mashahidi kabla ya kuandika, unasoma Luka tofauti. Na jambo la ajabu ni hili: unapofahamu historia, hauondokewi na uwezo wa kuamini, bali unaongezewa uwezo wa kuelewa. Na kuelewa hakujawahi kuwa adui wa ukweli. Hebu fikiria jambo hili kwa mara ya mwisho. Kwa zaidi ya miaka 2000, Biblia imepitia vita, moto, marufuku, uhamisho, mapinduzi na kuanguka kwa falme nzima. Lakini bado hadi leo inasomwa karibu kila kona ya dunia katika maelfu ya lugha tofauti. Kwa nini? Ni swali ambalo kila mtu atalijibu kwa mtazamo wake. Mwanahistoria atatoa jibu lake, mwanatheolojia ako na jibu lake, muumini atatoa jibu lake, na asiamini ako na jibu lake pia. Lakini jambo moja haliwezi kupingwa na yeyote. Hakuna kitabu kingine katika historia yote ya mwanadamu kilicho na alama kubwa duniani kama Biblia. Na labda ndio sababu hasa historia yake ni muhimu kuijua. Asante kwa kuandamana nami katika safari hii. Ikiwa video hii imekusaidia kuona historia ya Biblia kwa mtazamo mpya, bonyeza like, jiunge na channel kwa kubonyeza subscribe, na usahau kushiriki video hii ili wengine nao washiriki safari hii ya maarifa. Na muhimu zaidi ya yote, usikubali kusikia jambo kwa sababu tu limesemwa. Soma, chunguza, uliza maswali, linganisha ushahidi, kwa sababu historia haiogopi maswali na ukweli hauogopi uchunguzi. Ni mimi wako Amos Maranga, na tutaonana katika video ijayo. Asante.